Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu Muislam, mazungumzo yetu leo insha Allah ni kuhusu janga kubwa na hatari kubwa ambayo kwamba watu wengi huingia ndani yake katika vikao vyao, katika hali ya kughafilika na kutomtaja Allah subhanahu wa ta'ala, katika hali ya kughafilika na mwisho wao, katika hali ya kughafilika na hisabu siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Na kwa hakika jambo kama hili ni almajalisu allati la yudhkaru fiha Allahu azza wa jalla, ni vile vikao ambavyo kwamba halitajwi ndani yake jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Ni watu wangapi ambao kwamba wanakaa kwa masaa mingi wakizungumza mazungumzo marefu. Mazungumzo kama hayo ndani yake kunakuwa na maneno mengi, hasatan maneno ya kidunia, na ndani yake kunakosekana kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ndani ya mazungumzo kama hayo kunakosekana kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndani ya mazungumzo hayo kumekosekana watu kusoma Qur'an, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na hata vile vile kuomba dua. Ndugu Muislamu, bali utakuta katika vikao kama hivyo, huenda ikawa yale mikutano yao ikawa imejaa kusengenyana. Mikao yao kama hayo utakuta watu wameketi kutiana fitina, watu wanafanyana dhihaka, wengine mpaka wanafanyana mzaha ambao kwamba ni mbaya sana, mpaka wengine wanadanganyana, na hata vile vile wengine wanakuwa ni wenye kufanya mambo ambayo kwamba si sawa. Rawa al-Imamu Abu Daud wa Tirmidhi wa ghayruhuma an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam qala, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma jalasa qaumun majlisan lam yadhkuru Allah fihi, hawataketi watu katika kikao chochote kile, na katika kikao kama hiko hawakuwa ni wenye kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake. Walam yusallu ala nabiyihim, wala hawakuwa ni wenye kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, illa kana alaihim tiratan, isipokuwa kikao kama hiko siku ya Kiyama itakuwa ni hasara kwa wao. Kikao kama hiko kitakuwa ni majuto siku ya Kiyama. Fa in shaa adhabahum, basi Allah subhanahu wa ta'ala akipenda atawaadhibu, wa in shaa ghafara lahum, basi na vile vile Allah subhanahu wa ta'ala akipenda atawasamehe. Hadithi hii rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa fi hadithin akhar, na katika hadithi nyingine, qala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam amesema, ma min qaumin yajlisuna majlisan la yadhkuruna Allaha fihi, hakuna watu ambao kwamba wanaokaa katika kikao chochote kile na katika kikao kama hiko bila kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala ndani yake, wala yusalluna ala nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, wala hawakuwa ni wenye kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, illa kana alaihim hasratan yawm alqiyama, isipokuwa kikao kama hiko kitakuwa majuto kwa wao siku ya Kiyama. Wa in dakhalu aljanna, hata kama watu kama hawa wataingia peponi. Ndugu Muislamu, hata kama wataingia katika janna, Lakini vile vile itabaki katika kikao kama hiko, itakuwa kuna hasara juu yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawakuwa ni wenye kupata faida katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawakuwa ni wenye kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Muislamu, vikao ni miongoni mwa fursa kubwa kabisa. Vinaweza kuwa ni vikao vya manufaa juu yako au vinaweza vikawa ni manufaa, ni vikao ambavyo kwamba vikawa ni kinyume na wewe, yani vikawa ni dhidi yako, kwa sababu aidha unaweza ukatoka katika kikao kama hiko ukawa umeandikiwa thawabu, na hata vile vile kinyume chake unaweza ukaondoka katika vikao kama hivyo ukawa umeandikiwa madhambi juu yake. Kwa hivyo ima huenda ikawa ni ndio sababu yako wewe ya kupandishwa daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile inaweza ikawa ni sababu juu yako ukawa ni mwenye kufedheheka siku ya Kiyama, siku ambayo kwamba utakwenda kusimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ndugu Muislam, tujitahadhari sana tena sana, tusije tukaingia, tusije tukawa katika miongoni mwa vikao kama hivi, vikao ambavyo kwamba watu wataghafilika ndani yake, watu watakuwa ni wenye kufanya mambo ya kiupuzi ndani yake. Ndugu Muislam, tujitahidi sana kukaa katika vikao ambavyo ndani yake vitakuwa ni vyenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuwe tutakuwa ni wenye kuamrishana mema na tuwe tutakuwa ni wenye kukatazana maovu, tuwe tutakuwa ni wenye kunasihiana, tuwe tutakuwa ni wenye kufikishana elimu. Basi mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuafikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.